Habari ndugu watazamaji wa BIENVETV, mbele ya kamera si mwingine ni mimi Shaka Zulu Mina, ukipenda niite Mbuyaga. Nyuma ya kamera yupo Isaac Kabaisa, ukipenda mwite wa Zabanga. Katika kipindi cha mtaani kwetu tumekutana na msanii mashuhuri sana ambaye ni The Comedy, anacheza pia comedy, anaitwa Brother K Tajiri wa Kigoma, msanii mashuhuri sana katika fani ya uigizaji. Kwa hiyo tumeongea naye mawili matatu, tumefanya focus discussion group. Kwa hiyo mtakuja kupata mbili tatu kutoka kwa Brother K. Karibuni sana, kipindi ni mtaani kwetu.
Wewe tatizo gani baba? Shika wewe. Haya, wewe. Wewe, nataka nivue. Nataka nivue. Hapo nikivua. Wewe. Wewe.
Tajiri wa Kigoma, habari kaka?
Niambie. Safi kabisa.
Habari za siku bro.
Safi safi.
Karibu tena kwetu bwana.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kutupa muda ili tuweze kuongea na wewe. Na cha kwanza sisi ni ujue kwamba sisi ni mafanzi wako sana haswa, na waga tunapenda sana kufuatilia vipindi vyako sana, maigizo yako na miziki pia ikiwemo. Na kuna watu wengi ambao wanakuangalia sana walikuwa hawajawahi kukuona, na mimi nikiwemo, nimebahatika kukuona siku ya leo. Kabla sijakuona nilikuwa na vision ambayo ninahitaji kuonana na Brother K, labda niweze kupata mbili tatu kutoka kwake. Na unavyotuona hapa sisi ni vijana ambao tunajishughulisha na kazi ya masuala sanaa. Kuna waigizaji, kuna wanamuziki pia. Kwa hiyo katika waigizaji kama unavyojua kuna ambao wanafanya haswa comedy, na wewe ni mtu ambaye special sana kwa comedy. Tukapenda kwamba labda tuweze kuongea na wewe uweze kutupa mawili matatu kama ujumbe tuachie sisi vijana, labda tuweze kwenye malengo yetu sisi tuweze kufikia hatua ambayo wewe umefikia leo. Labda ulipita njia gani, siri gani ulipitia mpaka leo ukawa hivi Brother K?
Kikubwa siri, yani niseme tu kwamba siri kubwa ni kwamba ni kwanza ni kutambua kipaji ulicho nacho. Umeona, kwa sababu kuna masuala ya kujitambua, kwa sababu mtu lazima ujitambue. Kwanza jitambue wewe ni nani, si ndio? Alafu kipaji chako ni kipi? Unajua watu wengi wana vipaji lakini hawajui. Unaweza ukaforce kuimba wakati sio talent yako kabisa hiyo.
Kuimba ndio.
Umeona? Kumbe unaacha uigizaji. Au unaweza ukaforce kuigiza lakini kumbe unaacha kwenye uimbaji. Au wewe ni mchoraji.
Sawa sawa.
Umeona? Au wewe ni producer. Kwa hiyo lazima ujitambue ni kitu gani kinakuvutia na unaweza ukakifanya. Umeona bwana? Sasa hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba unaachana na mambo mengine mabaya, yaani mambo mengine mabaya mabaya, kwa mfano kushiriki ngono
Sawa sawa.
ambazo yani katika umri mdogo au pengine kama mdogo au kama mkubwa, kushiriki ngono au kuwa na matendo ambayo yanakuwa kwenye jamii sio mazuri, kujihusisha na masuala ya madawa kulevya na nini, umeona bwana, pombe kupita kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vinaweza kusababisha ukashindwa kufanya kufikia malengo yako, umeona. Lakini cha pili lazima uwe na malengo kwamba unataka uwe nani, nataka niwe msanii wa nchini nifike sehemu fulani, si ndio?
Ndio.
Lazima ujiwekee malengo. Na katika yale malengo kinachotakiwa pale uwe na nidhamu pia.
Sawa sawa.
Umeona, nidhamu ni kitu cha msingi sana na ubunifu. Umeshajua? Unajua sana zetu tunataka ubunifu. Usione tu msanii anakaa kwenye industry ya muziki au ya comedy kwa muda mrefu, kama kuna marehemu Mzee Majuto, akina Senga, wakina Jote, wakina Mpoki, wamekaa muda mrefu kuna ile tasnia yao.
Muziki. Sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Ubunifu. Lazima mbunifu, lazima uhakikishe unakwenda na wakati pia. Yes.
Asante. Umesema kwenye swala la kujitambua, ina maana wewe tunajua unafanya na muziki pia, na niliwahi kuona kipindi chako ukasema kwamba ulikuwa ni msanii umeimba na kina Baba Levo.
Ulikujaje kujitambua kwamba haswa wewe ni mwigizaji sana ambao una kipaji cha uigizaji tofauti sana na muziki? Kujitambua kwako ulijitambuaje?
Kujitambua bwana, kwa ujumla, mimi kwa kweli mwanamuziki na mimi kwa naamini muziki ndio utakuja kunitoa.
Naomba ya mwisho.
Kipaji cha comedy nilikuwa sijui kama na kipaji hicho kwa kweli. Nilikuwa sijatambua. Lakini kuna muziki nilikuwa nitambua mimi naimba vizuri. Umeona? Nilikuwa naamini nitakuja nitoke. Kwa hiyo tumehaswa na kina Baba Levo, kina nani, washikaji wengi tu. Umeona? Baadaye nilivyoona kama muziki kama unanitupa hivi, kwa sababu Baba Levo akatoka, washikaji wote wakatoka. Umeona? Wakina wao wakina nani walikuwa Baba Levo wanaita Town People, kuna jamaa anaitwa Gazbuti.
K-Town. Gazbuti, yes.
Yes, alafu kuna mamba anaitwa Kijukuu. Yaani wenyewe walifanikiwa wakatangulia kutoka. Mimi kwa kweli nikakata tamaa, nikaachana na muziki.
Sawa.
Baadaye nikarudi chuo, ikabidi niende nikasome, nikaenda chuoni, nikasoma soma, baadaye niliporudi kule, wakati niko chuo nilikuwa napenda sana kuchekesha. Si ndio?
Sawa sawa.
Nakaa na watu hivi tunapiga story, wasi wanacheka, wanafurahi. Lakini watu wakawa wananiambia bwana, mbona wewe una kipaji? Maana tabia ya mtu bana huaga huwezi kujijua mwenyewe moja kwa moja. Unaanza kusikia kwanza kwa watu, alafu unaona unajihakiki ni kweli. Umeona? Sasa mimi bana baada ya na kipaji, lakini nilikuwa sitaki kuamini. Na kipindi kile wakina The Comedy ilikuwa inafanya vizuri sana. Watu wengine wanakuambia bana watafute The Comedy watakusaidia. Sasa connection ya kuwapata ilikuwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo maisha yangu yakaenda, akaenda ikafika hatua nikaitwa. Umeona bana, na Star TV wakaniita. Wakaniita, so waliponiita mimi nilienda, japo nilikuwa sitaki kwenda kwa sababu nilikuwa siamini katika maigizo, yani kwenye comedy, nilikuwa sijiamini. Nilivyoenda kule nikafanya interview, ikaonekana nimefaulu kupita. Basi safari yangu ya sanaa ikaanzia hapo. Kikubwa hata nilivyoenda kwenye hiyo interview ni kuna jamaa mmoja anaitwa Babu Pasco, huaga ana shirika moja anaitwa Kividea aliko Kigoma.
Ndio, ndio. Nasikia hata kwenye maigizo wago namtaja sana Pago Pasco.
Yule jamaa. Kutokana na kuwa na mimi nidhamu yangu, si ndio? Nidhamu, nilikuwa ni mtu mwenye nidhamu sana, naheshimu na mheshimu kila mtu. Kwa hiyo alinipenda, ndio maana akanipa connection hiyo ya kwenda kufanya hiyo interview, akaniita, akaniambia nenda kafanya interview, unaweza ukabahatika bana. Kama ningekuwa sina nidhamu asingeniita. Kwa sababu kwa nini aniite mimi?
Sawa sawa.
Kwa sababu comedy walikuwa wengi.
Nidhamu.
Umeona, wangeenda watu wengine wengi, lakini akaniita mimi kwa sababu tu nini cha nidhamu, nidhamu kitu cha msingi sana. Maana nikasema utaka kufika mbali kwanza kuwa na heshima. Angalia wasanii wote, hata kina Diamond wana heshima, wanakuwa wana heshima, angalia tu wasanii wana heshima, na mtu mwenye heshima anafika mbali.
Ndio, ndio kabisa.
Watu ni wajeuri jeuri kwenye sanaa waga hawafiki mbali.
Sawa.
Na ni wengi.
Hivi ile timu yako ya Futuhi wewe ndio mwanzilishi, na ilikuwa kuwaje mpaka unakutana na hawa kina Sharobaro Kihaya? Mlikutana kwenye chuo ama mlikutana kwenye interview?
Hatukutana chuo, tukutana pale pale kazini. Wenyewe walikuta wameshaajiriwa, mimi ndo nikaja mara ya pili. Yes.
Asante sana, nashukuru kwa maongezi. Haya. Ndugu mpendwa mtazamaji, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu Mtaani Kwetu, kilikuwa kikiendeshwa nami Shakazulu Mino Kipindi Mbuyaga, na nyuma ya kamera alikuwepo ni Isaac DJ Kabaisa, ukipenda muite Wazabanga. Kwaherini, siku nyingine tena. Bye bye.